Wizara imeendelea kutekeleza mpango wa taifa wa kuhamasisha na kusimamia maendeleo ngazi ya msingi ambao ulianza mwaka 2022-2023 na unaolenga kuchochea hamasa na utayari wa wananchi kushiriki kwenye maendeleo. Kupitia mpango huu, wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imefanya mafunzo kwa wataalamu 1146 ikijumuisha wataalamu kutoka sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa na washiriki wengine, ambapo kufikia Aprili 2024 jumla ya viongozi na wataalamu 1979 wameweza kupatiwa mafunzo kuhusu mpango huo. Maelezo zaidi turejee aya ya 24 ukurasa wa 28. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu pia ina jukumu la kuzalisha wataalamu wanaotekeleza afua za maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Ili kuweza kuongeza idadi ya wataalamu hawa katika sekta hii, wizara imefanya mapitio ya mitaala inayotumika kutoa mafunzo ya taaluma kwa ngazi ya astashahada hadi stashahada. Mitaala hiyo imeandaliwa ikilenga kuwapa wahitimu maarifa na ujuzi unaoakisi mahitaji ya soko la ajira, mahitaji ya sekta na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kufikia Aprili 24, mitaala hii iliboreshwa na inatumika katika jumla ya vyuo 67 vinavyotoa mafunzo ya programu za maendeleo ya jamii vikiwemo vyuo vya watu binafsi. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha za kuboresha miundombinu ya vyuo, hali iliyotuwezesha kuongeza idadi ya udahili wa wanafunzi kutoka wanafunzi 5255 mwaka 2022-2023 hadi 5499 mwaka 2023-2024. Hili sawa na ongezeko la asilimia 4.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kupitia vyuo vyake inatekeleza programu ya uwanagenzi kwa wanafunzi waliohitimu mafunzo katika vyuo vyetu. Wahitimu hawa huunganishwa na makampuni, mashirika na taasisi mbalimbali kwa lengo la kuwapa ujuzi na stadi mbalimbali zitakazowawezesha kukabiliana na changamoto za soko la ajira. Kwa mwaka wa fedha 2023-2024, jumla ya wanafunzi 2200 walijiunga na programu hiyo, ambapo kati yao wanafunzi 1104 sawa na asilimia 50.2 walifanikiwa kuhitimu. Maelezo kwa kina kuhusu programu hizi yako aya ya 33 hadi 36 ya kitabu changu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutambua na kuratibu shughuli za kiuchumi za makundi maalum, habari hii iko ukurasa wa 21 mpaka wa 27 wa kitabu changu. Wizara imeendelea kutambua, kuratibu na kusimamia mipango mbalimbali ya kuwezesha na kuendeleza makundi maalum katika mambo mbalimbali zikiwemo shughuli za kiuchumi. Makundi yanayolengwa ni wafanyabiashara ndogondogo halali wote, mfano ikiwemo machinga, mama na babalishe, waendesha bodaboda na bajaji, wasusi, wanaofanya biashara za kushona nguo na wengine mbalimbali. Makundi haya yanakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo kutofikia fursa za kiuchumi kama kupata mikopo kutoka kwenye taasisi za fedha, kupata maeneo wezeshi ya kufanyia biashara zao, pamoja na kuwepo kwa ofisi zao rasmi za kuwawezesha kukutana kujadili mambo yao. Katika kuwaondolea changamoto hizo, serikali imekamilisha mpango wa kutoa mikopo kwa kundi hili, ambapo tarehe 6 Mei 2024 wizara imeingia mkataba wa makubaliano na benki ya NMB. Kupitia makubaliano haya, katika mwaka 2023-2024 serikali itaipatia benki ya NMB kiasi cha shilingi bilioni 18.5 kwa ajili ya kutoa mikopo yenye riba nafuu ya asilimia 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI inafuatilia maendeleo ya ujenzi wa ofisi za wafanyabiashara ndogo ndogo katika ngazi ya mikoa yote. Hadi sasa mikoa 9 imekamilisha ujenzi wa ofisi hizo na mikoa 17 ujenzi upo katika hatua mbalimbali. Turejee jedwali namba 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu haki na maendeleo ya mtoto, habari hii iko ukurasa wa 27 hadi wa 41 wa kitabu changu. Wizara inalo jukumu la kusimamia na kuratibu maendeleo ya mtoto pamoja na upatikanaji wa haki za msingi kwa mtoto. Haki za mtoto ni pamoja na haki ya kuishi, kulindwa dhidi ya vitendo vya ukatili, kuendelezwa kupitia vipaji na elimu, kushiriki katika masuala yanayomhusu kulingana na umri wake na kutobaguliwa kwa namna yoyote ile. Mtoto anahitaji malezi bora yenye kuzingatia haki na mahitaji yake ya msingi, hasa katika kipindi cha umri wa miaka 0 hadi 8, wakati ubongo wake unakuwa kwa kasi asilimia 90. Hata hivyo, baadhi ya watoto wamekuwa wakikabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na malezi duni na vitendo vya ukatili kutoka kwa ndugu wa karibu, familia na jamii inayowazunguka. Wizara kwa kushirikiana na wizara za kisekta Imeendelea kuboresha mifumo ya kisheria ili kuimarisha ulinzi na usalama wa mtoto kwa kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya mtoto sura ya 13, sheria ya ushahidi sura ya 6 na sheria ya makosa ya mtandao sura ya 443. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia bunge lako tukufu, sheria ya ushahidi sura ya 6 imefanyiwa marekebisho katika kifungu cha 127 kifungu kidogo cha pili ili kuhakikisha maslahi ya mtoto yanalindwa hasa pale anapotoa ushahidi wake mahakamani. Katika kuwalinda watoto dhidi ya ukatili mitandaoni, Wizara ilizindua kampeni ya kitaifa ya ulinzi na usalama wa mtoto mtandaoni tarehe 10 Februari mwaka huu jijini Dodoma. Kwa kina maelezo yako ukurasa wa 29 aya ya 52. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na swala zima la mmomonyoko wa maadili, serikali imeunda kamati ya maalum inayojumuisha wizara yangu pamoja na wizara nyingine za kisekta na taasisi za serikali zilizo chini ya wizara hizi, ambapo lengo la kamati hii ni kubaini vyanzo vya mmomonyoko wa maadili kwa ujumla, ukiwemo ule wa watoto, kutambua ukubwa wa tatizo na kuandaa mpango kazi wa kutekeleza ili kuzuia na kumaliza tatizo hili. Katika kukabiliana na changamoto za malezi na makuzi duni ya watoto wenye umri kati ya miaka 0 hadi 8, Wizara imeendelea kuratibu na kusimamia programu mbalimbali zikiwemo programu jumuishi ya taifa ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ya mwaka 2021-2022 inakwenda mpaka mwaka 2025-26 inayojulikana kama MAM. Aidha, programu hii pia inamlenga kijana balehe kwa kumpatia elimu ya uelewa wa masuala ya makuzi na kujikinga na athari mbalimbali. Kufikia Aprili 2024, serikali kwa kushirikiana na wadau imejenga uelewa kuhusu programu hii kwa maafisa 3123 wa serikali na wadau wengine katika mikoa yote 26 na halmashauri zake zote 184. Kupitia mikutano ya utambulisho wa programu hii, washiriki waliweza kuainisha vipaumbele vya MAM kwa ajili ya kuingizwa kwenye mipango na bajeti ya mikoa na halmashauri kwa mwaka huu wa fedha 2024-2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara kwa kushirikiana na viongozi wa dini pia imeandaa kitabu cha malezi ya watoto kwa muktadha wa dini ya Kiislamu na Kikristo kinachoitwa Wazazi Wangu Kesho Yangu. Maudhui ya kitabu hicho yanalenga kuimarisha malezi bora kwa watoto na familia kwa muktadha wa dini za Kiislamu na Kikristo. Wizara ina jukumu la kusimamia ukuaji chanya wa watoto kupitia malezi ya familia pamoja na vituo vya kulelea watoto wadogo na wachanga. Katika kufanikisha hili, wizara imeendelea kuhamasisha uanzishwaji wa vituo vya kulelea watoto wadogo na watoto wachanga ambapo vinatoa huduma ya uchangamshi wa awali unaowasaidia watoto kukua kimwili, kiakili, kiafya, kihisia na kimaadili na hatimaye kuandaa kujiunga na elimu ya awali. Vituo hivi ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha ulinzi wa watoto na usalama wao wakati wazazi na walezi wakijihusisha na shughuli za kiuchumi badala ya watoto hawa kuwa mitaani. Vituo hivi vina jukumu pia la kusimamia afya na lishe bora kwa watoto pamoja na kuimarisha malezi yenye mwitikio na nafasi ya kujifunza. Kufikia Aprili 2024, jumla ya vituo 3862 vya kulelea watoto wadogo mchana vimesajiliwa vyenye jumla ya watoto 397,935 na vituo vya kijamii 206 vyenye jumla ya watoto 11,675. Hatua hii imefanya kuwa na ongezeko la vituo 829 sawa na asilimia 21.5 na ongezeko la watoto 225,003 sawa na asilimia 55. Habari zaidi iko aya ya 62 hadi 63. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na mafanikio yaliyopatikana katika kuratibu utekelezaji wa programu hii, Tanzania ilipewa heshima ya kuandaa mkutano wa kimataifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Mkutano huu ulifanyika kuanzia tarehe 11 hadi 14 Machi 2024 jijini Dar es Salaam. Habari zaidi ziko aya ya 64 mpaka 66. Katika kukabiliana na mila na desturi zenye madhara kwa watoto na jamii, wizara imeendelea kuratibu utekelezaji wa mkakati wa taifa wa kutokomeza ukeketaji wa mwaka 2020-2021 mpaka 2024-2025. Takwimu za hali ya afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania za mwaka 2022-2023 zinaonyesha kupungua kwa vitendo vya ukeketaji nchini kutoka asilimia 10 kwa mwaka 2015-16 hadi asilimia 8 mwaka 2022-2023. Mikoa mitatu yenye kiwango cha juu zaidi cha ukeketaji ni Arusha asilimia 43, Manyara asilimia 43, Mara asilimia 28.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Tanzania inaendelea kufanya vizuri katika udhibiti wa ukeketaji, Oktoba 2023 serikali ilipata heshima ya kuwa mwenyeji wa mkutano mwingine wa kimataifa wa kutokomeza ukeketaji kwa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika. Taarifa zaidi iko aya ya 72 hadi 74. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu huduma za ustawi wa jamii, ukurasa wa 41 hadi 58 imeelezwa wizara ina jukumu la kusimamia, kuratibu na kutoa huduma za ustawi wa jamii zikiwemo haki, matunzo na ulinzi kwa wazee, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, watoto walio katika mkinzano wa sheria, huduma kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia na waathirika wa usafirishaji haramu wa binadamu, huduma za msaada wa kisaikolojia na kijamii. Kufikia Aprili 2024, jumla ya watoto 708,957 wanaoishi katika mazingira hatarishi wametambuliwa katika halmashauri zote nchini na kupatiwa huduma kuendana na mahitaji yao, ikiwemo watoto 275,058 wamesaidiwa na serikali kwa kushirikiana na wadau kupata vyeti vya kuzaliwa. Huduma zingine za ustawi kama huduma za mahabusu za watoto, huduma za mahakama za watoto, malezi ya kambo na kuwasili na huduma za makao ya watoto, utekelezaji wake kwa kina uko kwenye aya ya 80 mpaka 84 kwenye kitabu changu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 2024, Wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imepanua wigo wa utambuzi wa watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani kwa kuyafikia maeneo mengi zaidi ambayo ni masoko, vituo vya mabasi, minada na maeneo mengine yenye mikusanyiko ya shughuli za kiuchumi. Utambuzi huu umewezesha kupata jumla ya watoto 8372 kutoka katika halmashauri za mikoa yote. Hata hivyo, serikali bado imeendelea kuwapatia watoto hawa huduma zikiwemo kuunganishwa na familia zao, mathalani watoto 2457, kuwawezesha kujitegemea katika jamii watoto 873 na watoto 5042 wanaendelea kupatiwa huduma kwenye makao ya kulelewa watoto nchini kote. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia wizara hii itaratibu wadau kuongeza kasi ya kuwaondoa watoto waishio na kufanya kazi mitaani sambamba na mkakati wa kuzuia wasiingie kuishi na kufanya kazi mitaani. Mheshimiwa Mwenyekiti, huduma ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa na familia ni moja ya majukumu ya wizara hii ya jamii. Kufikia Aprili 2024, mashauri yaliyoshughulikiwa yalikuwa 31,380 ikilinganishwa na mashauri 28,773 yaliyoshughulikiwa mwaka 2022-2023, ikiwa ni ongezeko la mashauri 2607 sawa na asilimia 8.3. Natoa wito kwa viongozi wa dini zote kuendelea kutoa mafunzo kwa wanandoa wanaofunga ndoa na kwa vijana kupitia mikusanyiko ya vijana katika madhehebu yao ili kuwaandaa kubeba majukumu ya ndoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuhakikisha huduma za msingi zinatolewa kwa wazee na watu wasiojiweza, wizara imeendelea kutoa huduma za chakula, malazi, mavazi, matibabu na msaada wa kisaikolojia na kijamii katika makazi 13 ya wazee yanayomilikiwa na serikali pamoja na wazee wanaoishi katika jamii. Kufikia Aprili 2024, wazee wasiojiweza 240, wa kike 95 na wa kiume 145 walihudumiwa katika makazi ya wazee. Habari zaidi ziko aya ya 99 ukurasa wa 53. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imejipanga kuimarisha mifumo ya kisheria na kitaasisi kwa kuleta mapendekezo ya kutunga sheria ya usimamizi wa watoa huduma za ustawi wa jamii katika nyanja zote za sekta ya umma na binafsi kwa lengo la kuwatambua, kuwasajili na kudhibiti ubora wa huduma wanazozitoa. Aidha, katika kutekeleza maagizo ya kamati ya Mheshimiwa Rais ya kusimamia utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Maboresho ya Haki Jinai, wizara kwa kushirikiana na wizara za kisekta na taasisi nyingine ipo katika hatua ya kukamilisha uanzishwaji kisheria wa idara ya ustawi wa jamii kama idara inayojitegemea ili kuongeza ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha mabadiliko ya sera ya wazee, ambapo miongoni mwa maboresho yatakayozingatiwa ni pamoja na umuhimu wa jamii kujiandaa kabla ya uzee, huduma za afya ya akili na msaada wa kisaikolojia kwa wazee, miundombinu na mazingira ya uwezeshi kwa wazee, na uwezeshwaji wa wazee kwenye mabadiliko ya teknolojia kama TEHAMA. Wizara yangu bado inakabiliwa na changamoto ya upungufu wa maafisa ustawi wa jamii 17,485 sawa na asilimia 94.6.
Jedwali namba 5 ukurasa wa 56 limechanganua zaidi takwimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imetoa kibali cha kuajiri maafisa 350 watakaosambazwa kulingana na mahitaji na mchakato wa ajira umeshaanza. Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa kibali cha ajira hizo. Vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais Utumishi, Mheshimiwa George Simbachawene kwa ufuatiliaji wake hadi kufanikisha swala hili. Nakiri kuwa bado uhitaji ni mkubwa, hivyo serikali itaendelea kuongeza wataalamu hawa kadri ya uwezo wa ajira unavyoruhusu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu maendeleo ya jinsia na uwezeshaji wanawake, habari hizi ziko ukurasa wa 58 mpaka 80. Katika eneo la maendeleo ya jinsia na uwezeshaji wanawake, wizara ina jukumu la kuhakikisha kuna usawa wa kijinsia katika jamii yetu na kwamba wanawake wanawezeshwa kiuchumi ili kuweza kuchangia katika shughuli za kiuchumi na maendeleo ya familia na nchi kwa ujumla. Katika kufanikisha hili, wizara inatekeleza programu ya kitaifa ya kizazi chenye usawa ya mwaka 2021-2022 inakwenda mpaka mwaka 2025, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kinara wa utekelezaji wa eneo la haki na usawa wa kiuchumi. Moja ya mkakati wa kumkomboa mwanamke ambao unazingatiwa kwenye programu hii ni kuhakikisha anapata muda wa kushiriki shughuli za kiuchumi ili kuchangia maendeleo ya familia na nchi kwa ujumla. Katika kufanikisha hili, wizara imeweka mkazo katika utekelezaji wa afua ambazo zinalenga kumpa muda zaidi mwanamke, zikiwemo matumizi ya nishati safi, uanzishwaji wa vituo vya kulelea watoto wachanga na wadogo na upatikanaji wa maji safi na salama. Maelezo kuhusu utekelezaji wa programu hizi kwenye kila sekta yameandikwa kwenye aya ya 112 mpaka 151. Katika kuonesha dhamira ya serikali katika kukuza usawa wa kijinsia, wizara imeratibu wadau wa kisekta na kukamilisha hatua za kupitishwa kwa sera ya taifa ya jinsia na maendeleo ya wanawake ya mwaka 2023 iliyozinduliwa tarehe 8 Machi mwaka huu. Sera hiyo imezingatia masuala mbalimbali kama mabadiliko ya tabia nchi, ushirikishwaji wa wanaume katika jitihada za kuleta usawa wa kijinsia, matumizi ya teknolojia katika uzalishaji na mawasiliano, na ukatili wa kijinsia na ukatili wa mtandaoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, uanzishwaji wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ni fursa kwa wanawake kuweza kukutana na kujadili masuala mbalimbali wanayokabiliana nayo katika shughuli zao. Majukwaa haya yameongeza kazi zenye staha kwa wanawake katika sekta rasmi na sekta isiyo rasmi kwa kufanikisha utambuzi na usajili wa vikundi vipatavyo 43,574 vya wanawake baada ya kukidhi vigezo vya kupata mikopo ya 10% inayotokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Vikundi vilivyotambuliwa vina jumla ya wanachama 13 milioni 13,778,700 vinavyojishughulisha na ujasiriamali wa bidhaa na huduma mbalimbali. Kufikia Aprili 2024, jumla ya majukwaa 3391 yameanzishwa. Wizara inakamilisha maandalizi ya mwongozo wa uundaji na uratibu wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi ili kuyafanya yawe na ufanisi, na habari hii iko aya ya 126. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imeendelea kuratibu mfuko wa maendeleo ya wanawake ambao una lengo la kuwawezesha wanawake kuwapatia mikopo ya fedha ili kujikwamua kiuchumi. Kufikia Aprili 2024, jumla ya shilingi milioni 77.5 zimerejeshwa kutokana na mikopo iliyotolewa ikiwa na jumla ya shilingi milioni 664 zilizokopeshwa kwa wajasiriamali 104 kutoka kwenye vikundi 11 na wakopaji mmoja mmoja 14. Aidha, wizara kuanzia Julai 2024 itarejesha mikopo hii kwa utaratibu utakaotangazwa.